Wewe mimi unanichukuliaje? Mm? Nakuuliza wewe unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo kazi yako yani kusimama hapa na kusimamisha wadada kuwatongoza, si ndio? Kwa hiyo unanichukulia mimi wa bei rahisi eh? Unanichukulia mimi wa jioni eh? Yaani unavyotaka wewe ndio unavyomfanyia mtu, si ndio? Kaka. Kaka, naomba tuheshimiane. Tena naomba tuheshimiane. Sio kila anayepita njia hapo ukamchukulia malaya. Wengine wana waume zao, alafu ni watu ambao wanajiheshimu. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Kaka, sikujui.
Wife. Safari ya wapi tena?
Kwani mume wangu jana sijakwambia kama leo natoka kweli?
Mimi?
Eh.
Mbona mimi naye jana hajaongea chochote?
Basi katika akili yangu najua kabisa nilikwambia. Ila sawa. Mume wangu mimi natoka. Ila sidhani kama nitachelewa kurudi. Maana kuna mtu naenda kuonana naye alafu ni wa muhimu sana. Ni rafiki yangu wa muda mrefu, alikuwa amesafiri sasa ndo amerudi. Sasa alinipigia jana simu akasema anahitaji kuonana na mimi, yani ni muhimu sana. Na yeye ni mtu ambaye mfanyabiashara mkubwa na ana miradi yake mingi sana hapa Tanzania. Sasa kwa kuwa wewe muda mrefu huko nyumbani hauna kazi, nikaona ni nafasi nzuri sana kwenda kumsikiliza, inawezekana tukapata japo chochote kutoka kwake, hata pia akakupatia kazi.
Okay. Sasa mimi unaniachaje wife?
Mume wangu na wewe. Sasa nakuachaje vipi jamani? Vyakula ndani si vipo babangu. Kuna unga, kuna mchele, unaweza ukasonga hata kiugali kidogo na dagaa jana si walibaki kabatini jamani.
Okay, sawa. Ila hakikisha unawahi kurudi.
Usijali. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Mbona umechelewa hivyo?
Asa mimi si mtoto wa kike Mangala, lazima nijiandae kidogo nionekane.
Sawa, umependeza.
Kweli?
Yeah.
Asante. Hata wewe pia umenenepa sana.
Kwa hata kuniambia huko nilipotoka kumenipenda?
Kumbe kupenda lakini simaanishi kwamba ndo urudi. Ah.
Nimekuja kwa ajili yako. Siwezi kurudi tena.
Asante.
Okay, niambie.
Ah, nakusikiliza.
So be free. Leo ni siku yetu. Sijui unanielewa?
Hamna shida, sawa. Wewe mimi unanichukuliaje? Mm? Nakuuliza wewe unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo kazi yako yani kusimama hapa na kusimamisha wadada kuwatongoza, si ndio? Kwa hiyo unanichukulia mimi wa bei rahisi eh? Unanichukulia mimi wa jioni eh? Yaani unavyotaka wewe ndio unavyomfanyia mtu, si ndio? Kaka. Kaka, naomba tuheshimiane. Tena naomba tuheshimiane. Sio kila anayepita njia hapo ukamchukulia malaya. Wengine wana waume zao, alafu ni watu ambao wanajiheshimu. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Kaka, sikujui.
Mbona umenibadilika ghafla?
Na kwa nini umenipiga kibao?
Mangala, naomba kwanza unisamehe sana mpenzi wangu. Yaani nimefanya vile kwa maana pale nimejiokoa mimi na wewe pia. Umemwona huyo aliyopita hapa?
Sasa yule mtu na kofi vinahusiana nini?
Yule mtu anajuana vizuri tu na mume wangu. Na ndio maana nimefanya vile kwa ajili ya kujinusuru mimi na wewe.
Sasa unataka kuniambia hajaelewa kitu chochote kati yangu mimi na wewe?
Na uhakika 100% hajatambua chochote. Kuwa na amani.
Mimi nafikiri hapa sio mahali salama kuendelea kukaa. Twende tukatafute sehemu nzuri tuzungumze.
Sawa. Umenisamehe.
Usijali.
Napenda.
Kweli.
Habari?
Poa, inakuwaje?
Safi tu za wewe.
Fresh.
Ah, samahani. Nilikuwa naulizia fundi bomba maeneo haya. Maana chooni kwangu bomba limepasuka, jingine linatoa maji sana, mengine hayatoki. Kwa hiyo kama kuna fundi bomba unamjua nisaidie.
Fundi bomba eneo hili. Kwani wewe unaishi wapi?
Nakaa huku hivi. Nyuma ya hizi nyumba hapo.
Ah, okay. Fundi bomba. Sawa, sasa nisikilize. Mimi nina mwanangu fundi bomba, lakini sidhani kwa muda huu kama atakuwepo nyumbani. Kwa hiyo ngoja nikamuochi, au sio bwana? Kama atakuwepo, mimi nitakuja naye hapo hapo mtaani kwako.
Basi asante, utakuwa umenisaidia. Nashukuru.
Ah, bye.
Haya, kwa hiyo.
Oh, Lamso. Lamso. Vipi mzee? Ah. Kama kawaida mwanangu. Wewe umejifungia ndani babu, toka nje. Unajifungia sana.
Ndugu yangu, wewe acha tu mambo mengi.
Vipi wagwana?
Kama kawa bwana, vipi?
Mnyama mwanangu. Wenyewe wanasemaje?
Ndio.
Mkaa bure sio sana mtembea bure kichangu.
Kabisa bwana.
Unajifungia sana ndani bladi.
Unajua kipindi hiki ni kigumu sana kwangu mwanangu, toka niachishwe kazi sijapata tena kazi nyingine.
Imani ndo kila kitu kichangu. Mwanangu. Vuta subira saa godi atanyoosha. Mungu ana mkono wa kusema atakupa riziki hapa hii. Kichangu. Naturally nakupa hiyo. Sema kitu kimoja kichangu. Oya mwanangu, ninapokuambia sijui sema nina bahati mwanao. Sijui niseme vipi ndo nyota imewaka, sijui nimelala uchago wa hela. Si unajua zile?
Nimekutana na bonge la pisi damu yangu. Oya pisi mzee. Black color wenyewe wanasema black beauty.
Ah, hiyo so African beauty hiyo.
Ya. Oya babu, sio mchezo ninavyokuambia, yani kama ndo unafanya zako kichupa, kideo yani. Si unajua zile?
Ndio.
Oya mtoto unampaka mafuta. Anang'aa ninavyokuambia unauza blood.
Sikia sasa nikwambie wagwani. Sawa. Unazunguka sana ndugu yangu. Hebu nenda kwenye pointi kamili.
Ah, sasa wagwani mwanangu, yule mtoto amenisimamisha. Oh kaka samani, nilikuwa nina shida natafuta fundi bomba. Nyumbani kwangu chooni, mabomba yangu yameharibika yote yanamwaga maji, lingine halitoi. Ah, mimi nikasungusi, nikafikiria, nikaona hapa mtaani kuna fundi bomba kweli hapa. Ila nikakumbuka kuna mwanangu la Msoboi wagwani. Si unajua zile? Wagwani hivi vitu nini anaviweza. Mimi nikasema ngoja nije kichangu, nije kukucheki, nije kukupangilia hizi ndombolo kichangu. Kama upo fresh mwanangu, tusonge.
Basi hilo kuisha kabisa wagwani.
Au sio? Kwa fresh au sio?
Yaani ni fresh.
Kanyaga mali basi tondoke.
Basi poa, sikia, nipe dakika moja nakuja.
Haina noma wagwani. Fanya hivyo wagwani. Usijifungie ndani kaa kobe bali ya ghetto.
Labda jifungie pia fresh yako hayupo.
Ah, mtu katoka au sio? Tafuta hela baba, tafuta hela, wapo hao. Mnyama au sio? Haujasahau kitu? Nimesahau kitu. Wenzetu bwana, wenzetu mzee baba, wenzetu. Wa. Subiri sasa hapo unapanda juu babu. Odi.
Au utakuwa amelala.
Ah, sisteri.
Niambie.
Kama kaa.
Karibu.
Ah. Shakaribia bwana. Katangia muda ule.
Salama tu, sijui huko.
Ah, God bless. Sasa yule mchizi uliokuwa na mtaji huyu hapa mwanangu. Huyu fundi mzuri sana wa mabomba. Kwa hiyo naamini atakusaidia.
Ah, ndo huyu.
Yes.
Karibu.
Asante mambo.
Poa vipi? Karibu.
Asante sana.
Oh, Alamsoboi, wagwan.
Ambie wagwani.
Dada huyu hapo huyo. Kwa hiyo mwanangu malizana naye.
Basi sawa, usijali wagwani.
Au sio?
Poa.
Oh, mzee, fanya hivyo. Oh, madam, fresh basi.
Kiukweli mama, mimi nimechoka kukaa kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni kubwa afu ninakaa peke yangu. Mama, just imagine nikipata emergency. Nani atanisaidia? Hamna hata mtu anaweza akanisikia hata nikipiga kelele. Mama, ni kama vipi uangalie namna yani? Mimi hapana. Okay mama, mimi nakuelewa.
Madam, nimeshamaliza.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo sawa. Sema kuna pipe moja haiwezi kufanyiwa marekebisho mpaka inunuliwe pipe nyingine.
Ah, okay. Kwa hiyo unaandai kiasi gani?
Hamna madam. Chochote ambacho ulichokuwa nacho tu.
Sema bwana, kiasi gani?
Hamna bwana madam. Kama tumesaidiana maana yake nakwambia.
Ah, basi sawa. Nitajie namba za simu.
06 87.
Asante sana madam.
Umeiona?
Nimeiona.
Basi sawa.
Ah, shukrani sana.
Sawa, lakini hii ndio namba yako?
Hiyo ndo namba yangu madam.
Basi tutawasiliana kuhusu ile pipe uliosema tunataka tununue.
Basi sawa. Ah, usijali sana.
Haya, karibu tena.
Ah. Sawa. Shukrani. Bye bye.
Haya, karibu. Karibu.
Ah.
Niambie.
Sawa. Hivi unajua nilikumisi sana.
Kweli?
Unajua ni muda mrefu.
Hata mimi pia nilikumisi sana mpenzi wangu.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa utaanza kula afu ndo ule au utakula afu ndo ule?
Wewe tu utakavyotaka.
Okay.
Na leo siwezi nikaondoka. Nahitaji kulala hapa hapa siku nzima.
Mimi nibishe nani sasa? I love you.
Love you too.
Mbona umekata simu?
Unajua hii ni siku yetu, alafu hii ni dunia nyingine. Kwa hizi simu zitatutoa katika mudi.
Kama umeona iko sawa, basi haina shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu, baby wangu. Huyo ni nani anayekusumbua muda huu?
Huyu ni mume wangu. Sasa sijui anataka nini saa hizi.
Muda umekwenda sana. Mume wako anahitaji urudi nyumbani.
Baby, hivi hujanimisi? Alafu leo ni siku yetu. Sasa kwa nini niondoke mapema? Tumefanya saa ngapi?
Au atakuwa amegundua wapi ulipo muda huu?
Sidhani. Sidhani kama amegundua, kwa sababu hata nilivyomwaga sijamwaga kimashaka.
Kweli? Ndio maana mimi nakupendeaga hapo kipenzi changu. Okay. Mimi mwenyewe nimekumisi.
Kweli?
Kweli.
Umemisi nini?
Kila kitu.
This is the game of love. Game of love.
Game of love.
Hello?
Hello kaka.
Vipi, mbona usiku?
Samahani kaka. Hapa nilipo mdogo wako hata sielewi.
Shida nini ndugu yangu?
Toka shemeji yako alivyotoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Yeah. Game of love.